Twende kwa nabii, twende twende kwa nabii, twende kwa dadi. Ngurumo ya upako kwenye kishindo karadi, utapata maombi, utapata mtaji. Twende kanisani, achagui Mkristo, Msilamu, pagani. Twende machali, achagui watu wastaarabu au ni wote kanisani tukaombewe, na kama una mapepo machafu yakatolewe, yakakemewe kwa jina la Baba. Yashindwa kwache mwenyewe, jitambue we ni nani, huko kwa nabii au huko kwa shetani? Njoo kwa nabii, ndo balozi wa amani. Pambana na huyo mwovu shetani, pambana, usikate tamaa, kozi tamani zambi, pambana. Manabii wengine wanibambi, kwa nabii mkuu mi nishaeka kambi. Pambana, pambana ya ila yote paka shetani akuogope. Yeah.
Na
Who is the best mitaa itaongea. Sipigi break, sicheki na nasogea kwa beat na concentrate kwa mziki nimebobea, wakidis niko Peace Street nimetokea.
ni aje, mambo ni gani? Jina langu ni Toa King Mohammed na hii ni In The Box Get to Know. Kama jiunge mara kwanza, usahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha. Bana, muziki wa hip hop kwenye kanda ya kaskazini ni miongoni mwa muziki ambao inafanya poa. Nimekutana na wana ambao wanakinukisha mbaya katika kanda ya kaskazini, A Town Asili. Bana mwanangu, mambo ni aje?
Fulu arifu hakika ni kubwa soja yechu.
Kama kawa Mori, mjitambulishe kwa watazamaji wangu ni kuona kwa kanda ya kaskazini.
Yeah, mi wananiita KB Money, Billy Gate, Kidu Shine, Kidu Bang, Kidu Pendeza, Kidu Winga Teleza, Kidu Ng'aa. Wauda.
Kidunga. Bana mwanangu ni aje?
OG ni gani?
Kama kawa Mori.
Mzuka.
Au unakuta nani wewe?
Fekeche Beats.
Fekeche Beats. Wewe unagonga mabiti yote ya hapa nini?
Yeah. Yeah, mashiti yote unaosikia hapo. Yeah, mashiti ya Fekeche Beats.
Unaimba wewe au nimebeza kwenye mabiti tu?
Ah, mi naimba, mi na rap, mi nachora. Yeah, line hizo.
Unaimba, una rap, unachora, mfanya jambo kidogo watazamaji wanayekuona uweze kuwachangamsha kidogo.
Yeah. Who is the best mitaa itaongea. Sipigi break, sicheki na nasogea kwa beat na concentrate kwa mziki nimebobea, wakidis niko Peace Street nimetokea. Hivyo tu.
Vipi harakati umeanza mpaka sasa hivi na muda gani?
Ah, long time hii kitu siko kwenye blood tangu tukiwa machali. Yeah.
Na mtu aliyekuinspire alikuwa ni nani?
Ah, watu ambao walitu inspire ni mabraza ambao walikuwepo before, waliotutanguliaga yani. Ndio waliotu inspire. Yeah man.
Kwa kuwa mwanangu nimeona mliachia ngoma fulani hivi ya kanisani.
Yeah.
Vipi inspiration kwenye ngoma namna ile ilitoka wapi?
Ili ngoma ya nabii. Maana ilikuwa ni ngoma ya nabii mkuu. Yaani sisi tuliachia kulingana na matendo ya nabii anavyofanya. Alisapoti watu wa soko la Samunge ilivyotokea ile ajali ya moto. Na pia nabii ana ule mkono wa kutoa, yani anasaidia watu kibao. Kwa hiyo tukaona ngoja tumpe maua yake yani. Yani ndo style kama hiyo.
Nyimbo ilikuwa inaitwaje tena?
Nyimbo ilikuwa inaitwa Nabii Mkuu.
Nabii Mkuu. Hebu wape kidogo watazamaji wangu.
Anakuambia twende kwa nabii, twende twende kwa nabii, twende kwa dadi. Ngurumo ya upako kwenye kishindo karadi, utapata maombi, utapata mtaji. Twende kanisani, achagui Mkristo, Msilamu, pagani. Twende machali, achagui watu wastaarabu au ni wote kanisani tukaombewe, na kama una mapepo machafu yakatolewe, yakakemewe kwa jina la Baba. Yashindwa kwache mwenyewe, jitambue we ni nani, huko kwa nabii au huko kwa shetani? Njoo kwa nabii, ndo balozi wa amani. Pambana na huyo mwovu shetani, pambana, usikate tamaa, kozi tamani zambi, pambana. Manabii wengine wanibambi, kwa nabii mkuu mi nishaeka kambi. Pambana, pambana ya ila yote paka shetani akuogope. Yeah.
Naam, nakubali mwanangu. Bana, tunaelekea mwisho wa mwaka kufunga mwaka.
Yeah.
Project zenu zimekaaje kwa nyie?
Project zetu zimekaa full. Maana tuko na Fekeche Mabiti ndo producer wetu wa Sagis Truth Record, represent Karakana Music. Project ziko, kuna kichupa inatoka ya Nabii Mkuu soon tu, kama wiki 2 zinazokuja kichupa kitakuwa kiko online. Yeah.
Kichupa kitakuwa kipo online.
Yeah.
Tumeona sasa hivi makundi kadhaa ya A-Town anafanya mpango kwa chia album. Vipi Karakana nyie mmejiandaje?
Yeah.
Au mmejipanga vipi?
Albamu ipo, sema albamu tutaachia mwakani. Yani mwaka ukiingia tunaachia kwenye mwezi wa pili ndo malengo yetu. Na hali tunaachia albamu ina nyimbo kama 12 na jina la albamu inaitwa Mikwara ya Shetani.
Mikwara ya shetani. Kwa nini mikwara ya shetani?
Yeah. Ya, si unajua mikwara ya shetani ni mapigo mengi kama sasa tulivyochili hapa hivi. Tumesikia kama redio iko inawaka. Kwenye ndani ya interview, kwa hiyo ni mikwara ya shetani anataka kukwamisha vitu yani unajua zile style, mara unaweza ukatembea hata mahali ukajukua, ile ni mikwara ya shetani. Ndio style kama hiyo.
Mikwara ya shetani.
Okay, kwa hiyo umesema mwezi wa 12 mnaachia hiyo track moja video.
Tunaachia video. Tunaachia video ya Nabii Mkuu, na Nabii Mkuu ndo kasapoti mwenyewe. Kwa sababu na siku ile tulivyotimba pale kwa Nabii Mkuu, Nabii Mkuu alitukubali akatushika mkono kwa milioni 5, akatuahidi atatolea video 3, na ndo tumeanza na hiyo video moja ametusupport Nabii Mkuu.
Kitu chochote cha kumwambia Nabii Mkuu.
Ya Nabii Mkuu mimi kitu ninachomwambia, mimi namuombea kwanza kwa Mungu ampe maisha marefu duniani ya amani iliyojaa baraka tele. Na naendelee kushika vijana mkono, sio sisi tu, hata vijana wengine aendelee kuwashika mkono vijana ambao kwenye hizi talenti, sijui watu wenye shida mbalimbali awashike mkono awasaidie, maana yani kwetu yani ndo kama tegemeo letu kubwa. Kwa vile tu ni mtu ana support, hamna tajiri yote ashaye kutusupport milioni 5. Na movement tumeanza kitambo sana, lakini kajitokeza alafu na ni mtu wa Mungu akaamua kutushika mkono kuona tuna kitu ndani ambapo tukiwekewa mkono tunaweza tukafika mbali. Tunampa respect sana na tunamheshimu sana na tunamkubali sana na tunampenda sana Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeoDavie. Yeah.
Nikiangalia hapo kutana naona kuna picha baadhi za wasanii mbalimbali wa kitambo sana.
Yeah.
Kwako wewe hizi picha zina maana gani?
Yani hizi hapa hivi, yani hawa ni malejendari ambao ndo wametupa ni motisha ya kufanya hii game. Yani hawa ni mabraza wa Mambele kule Marekani, kama unaona kuna Maonex, kuna Mauteng na kuna manigi hapa hapa tena Arusha kama wale ni Sombetini Adventures. Yani watu kibao yani wako hapo hivi.